Hola Dar es Salaam, bana, mambo vipi? Mimi naitwa Maudizo kutoka CMB Bright TV. Karibu sana kwenye hii Imekaaje. Bila shaka bana, wewe ni moja ya mtu ambaye unafuatilia tasnia ya muziki wa Bongo Flava, na huenda pia ambacho nitazungumza leo kikakupa majibu kamili juu ya utaratibu ambao unaendelea sasa hivi kwenye tasnia yetu ya muziki. Acha niendelee kukukumbusha kwamba mshikaji wetu Lavalava ameachia brand new video inapatikana kwenye akaunti yake ya YouTube pale, na Diamond Platnumz anaendelea kumpromote kijana wa kwake kutoka usafini pale. So unaweza kupita kule kujiridhisha, je, yaliyomo yamo. Kama tunavyomfahamu Lavalava uaga aishiwi mambo. Amepiga issue moja kali kinoma noma. Hiyo sio mada pendwa. Mada ambayo naizungumza hapa ni ile panda shuka ya YouTube pale trending kati ya Diamond Platnumz pamoja na Nandy. Tumeona Nandy anapompeleka peleka Diamond Platnumz kwenye zile trending mpaka sasa hivi tunazungumza, ngoma ya Nandy featuring Ali Saleh Kiba iko namba 1 on trending pale ya YouTube. Wakati jana nini Diamond alikuwa namba 1. Kwa hiyo Diamond anapanda na shuka. Yote kwa yote leo nakupa detail kamili. Mpaka sasa hivi kazi ya Nandy imetazamwa na watu 3,151,704, yani mpaka muda huu hapa. Lakini mpaka utakapokuja kucheki mazungumzo haya ya hii hapa imekaje, huenda ikapanda zaidi. Wakati huo huo ikiwa ina siku 7 tu. Huku wakati ngoma ya Diamond Platnumz alomshirikisha Mr Blue pamoja na Jay Melody ikiwa ina siku 3 tu imetazamwa na watu 1,953,000 na pointi hivi. Sasa hii bwana imesababisha nizungumze kidogo, lakini hapa nitaenda tofauti na wapenzi wa muziki wa Bongo Flava. Of course tunafahamu energy ambayo alikuwa nao Diamond Platnumz, tunafahamu pia nguvu alikuwa nao Nandy akimshirikisha Ali Saleh Kiba, ngoma ambayo bado inaendelea kufanya vizuri. Kwa hiyo tumeona kama Diamond Platnumz amepoteza ule ubora wa kupromote kazi zake, na leo bwana kupitia akaunti yake ya Instagram ameposti kazi mpya kabisa Lavalava. Maswali yakawa mengi, vipi mwamba upepo umekata? Na mimi nikaona sio mbaya ni discuss na wewe ambao unaitazama CMB Bright TV kupitia hii Imekaaje. Diamond Platnumz video yake alomshirikisha Mr Blue na Jay Melody ina siku 3 mpaka leo, lakini amepoteza ile confidence ya kuendelea kuipromote. Badala yake kaingia na mzigo wa Lavalava, anampromote Lavalava. Ile nguvu ya kuweka kwenye ile kazi mapozi huenda imeishia pale. Kwa hiyo tuangalie, tuendelee kumpa eneo kubwa sana Nandy la kutawala pale kwenye mitandao ya kijamii, kwenye platform zote ambazo watu wanasikiliza midundo, hususan kibongobongo tunaitazama YouTube. Sasa hivi Nandy anakimbilia milioni 4, wakati Diamond Platnumz anaitafuta milioni 2. Unakuwa unanielewa? Tayari ngoma ya Lavalava wameipandisha kwenye akaunti ya YouTube na iko trending pale namba 10. Kwa hiyo huenda pia Lavalava akamshusha Diamond kwenye zile chati za ubora katika platform ya YouTube pale. Mimi nitoe maua tu kwa mwanadada Nandy ambaye amemshirikisha Alikiba, nguvu ambayo wameichanganya imekuja kutafuta kiwanja pale YouTube na wanamiliki wanamshusha tu Diamond anavyotaka. Tulizoea wiki moja Diamond akitoa kazi ni mapromo tu, mapromo tu, lakini kama upepo umekata hivi, tukichungulia kwenye akaunti za Mr Blue pamoja na Jay Melody, wao wana promote kama kawaida, lakini hawa hawana energy kama alokuwa nao Diamond Platnumz. Wauni mtaani nilivyoona wana discuss sana kuhusiana na upepo wa Diamond Platnumz kukata mapema, ikiwa ni mwezi wa pili kabisa ameachia dundo lake. Imesababisha mimi kama mtu wa habari za burudani kuja kukupasha wewe ambaye unaitazama hii Imekaaje ya CMB Bright TV. Diamond bwana amekata mapema bwana, kitu ambacho hata mimi mwenyewe kimenichanganya. Nini shida? Ni project za wasanii wake ambao wanafanya back to back kama alivyofanya Lavalava, alivyofanya Mbosso, Zuchu na nini, lakini why sasa anashushwa na kupandisha? Hii pia naipa tathmini kwamba huenda ile kazi ya Nandy na Alikiba ni kazi kubwa kabisa kuliko kazi ya Diamond Platnumz, Mr Blue pamoja na Jay Melody. Hata ukizisikiliza midundo na nini, ujumbe umekaa sawa. Najua watu wa burudani watakuwa pamoja na mimi tukiweka utimu pembeni, lakini wale ambao wanaongea kiutimu fresh tu, lakini mimi najua ujumbe utakuwa umefika. Bila shaka pita kwenye akaunti ya Instagram ya Diamond Platnumz, niambie mara ya mwisho kupromote kazi ya mapozi ni lini. Ingia YouTube, tafuta trending namba moko, utamkuta Nandy. Shida ni nini yani? Hii ni kitu ambayo inaniumiza kichwa sana, kwa sababu kubwa wa Diamond Platnumz na Nandy ni vitu viwili tofauti. Diamond Platnumz ana energy kubwa sana ndani ya 255, 254 huko 256, 257 pamoja na plus 8 huko na nini. Dunia ina maana inajua kitu gani ambacho anafanya Diamond Platnumz. Lakini kibongobongo ameshindwa kuvunja lile hekalu la Nandy kumshusha pale YouTube ili aweze kukaa yeye. Hapa kuna tatizo sehemu. Acha tuone Lavalava moto wake itakuwaje. Yuko namba 10 pale, lakini bidada Nandy ndo kawafungisha tela ndani kukiwa na Ali Saleh Kiba. Hayo ni ya kwangu tu. Wewe pia una ya kwako kudondosha kwenye comment hapo chini, tuambie unafikiri Diamond Platnumz anafeli wapi? Mimi naitwa Modizo, hii hapa ni CMB Bright TV kutoka Dar es Salaam, Tanzania. Behind the camera yuko Mtumbadi, Director P.